Ndugu zangu wana wa Urambo, asalamu alaikum.
Asante DJ, asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, tafadhali. Asante.
Asante. Namshukuru sana Mungu ndugu zangu kwamba hatimaye wana wa Urambo asalamu kuzungumza japo kwenye mkutano wa mwisho kwa siku.
Tumepata nafasi ya kuzungumza siku ya leo.
Namshukuru sana Mungu, huu ni mkutano wetu tumepata nafasi ya kuzungumza.
Kwamba hatimaye wa saba tangu tumeanza asubuhi kwa siku ya leo.
Japo kwenye mkutano wa mwisho kule Usoke, tumekwenda mkutano wetu wa saba tangu tumeanza asubuhi, tumekwenda Usinge kule Usoke, tumekwenda Kaliua, tumekwenda Songa Mbele na sasa tuko Urambo Siganga, tumekwenda Usinge, tumekwenda Kaliua, tumekwenda Songa Mbele na sasa tuko Urambo tunafanya mkutano wetu wa mwisho wa Chadema.
Huu ni Ukumbi Siganga, tumekwenda kule Usoke, tumekonda, tumekwenda Urambo, tunafanya mkutano wetu wa mwisho. Leo ni siku ya kwanza katika siku 5 6 ambazo viongozi waandamizi
Tutafanya mikutano katika mkoa katika siku 5 6 ambazo viongozi waandamizi wa Chadema tutafanya mikutano katika mkoa wa Tabora.
leo ni siku ya kwanza katika ndugu yangu Sam, tunakushukuru sana kwa kuweka nia, lakini Samu kuweka wa kutafuta wagombea.
Sio mwisho wa yangu Samu, tunakushukuru sana kwa kuweka nia lakini Samu kuweka nia sio mwisho wa kutafuta wagombea tunataka kwa mara ya kwanza una majimbo 12 tumechoka, na nasema tena tumechoka kuona CCM wanafanya Tabora una majimbo 12 tumechoka, na nasema tena tumechoka kuona CCM wanafanya Tabora katika kuing'oa CCM.
Tunataka kwa mara ya kwanza mkoa wa Tabora ukazalishe wabunge na ukazalishe wabunge wa kiwango. Mkoa wa Tabora mkoa wa Tabora ukazalishe wabunge na ukazalishe wabunge wa kiwango. Mkoa wa Tabora una majimbo yao, wanakamata wabunge wote, madiwani wote. Tabora mnawachelewesha Watanzania wengine ndio ngome yao.
Kwa hiyo safari hii Chadema tumeamua tunawekeza katika mkoa wa Tabora, tutapambana kwenye kila kitongoji CCM.
Wanakamata wabunge wote, madiwani wote. Tabora mnawachelewesha Watanzania wengine katika kuing'oa CCM.
Kwa hiyo safari hii Chadema tumeamua tunawekeza katika mkoa wa Tabora, tutapambana kwenye kila kitongoji, tutapambana katika kila kijiji yao.
Tutapambana katika kila kijiji, kila kata, kila jimbo hatuachi kabisa CCM wakaendelea kufanya Tabora katika kila yao.
Safari hii lazima tuwatoe shimoni.
Kila kata, kila jimbo.
Mnasemaje washikaji?
Hatuachi kabisa CCM wakaendelea kufanya Tabora mazalia yao.
Tunataka Tabora ikafanane na Arusha, Tabora ikafanane na Mbeya, ikafanane na Mwanza.
Safari hii lazima tuwatoe shimoni. Mnasemaje washikaji?
Tunataka Tabora ikafanane na Kilimanjaro, ikafanane na Tarime, ikafanane na Tunduma, Kagera, mikoa ambayo imejitambua.
Tunataka Tabora ikafanane na Arusha, Tabora ikafanane na Mbeya, ikafanane na Mwanza. Tunataka Tabora ikafanane na Kilimanjaro, ikafanane na Tarime, ikafanane na Tunduma, Kagera, mikoa ambayo imejitambua.
Mkoa wa Dodoma umekuwa ndio maficho, ndio kishina, ndio mapango ya kuitunza CCM. Safari hii ama zao ama zetu, huu mchuano ni wa Simba na Yanga.
Mkoa wa Dodoma umekuwa ndio maficho, ndio kishina, ndio mapango ya kuitunza CCM.
Ndugu zangu wa Tabora, Safari hii ama zao ama zetu, siasa Tanzania leo imebadilika, imekuwa ni siasa ya farasi wawili, ama uko Chadema ama uko CCM.
Ndugu zangu wa Tabora, huu mchuano ni wa Simba na Yanga. Ndugu zangu wa Tabora, ndugu zangu wa Tabora, siasa Tanzania leo imebadilika, imekuwa ni siasa ya farasi wawili, ama uko Chadema ama uko CCM.
Hii vyama vingine vyote vya upinzani vimeshaboeka, vimepiga magoti, vingine vimefunga ndoa na Chama cha Mapinduzi. Vyama vingine vyote vya upinzani vimeshaboeka, vimepiga magoti, vingine vimefunga ndoa na Chama cha Mapinduzi.
Hii chama ambacho kimesimama na wananchi, ambacho mwenda zake alishindwa kukiua, akatutesa, akatupiga risasi, akatupiga, lakini tukachagua tuishi tumesimama, tufe tumesimama, kuliko tufe tuishi tumepiga magoti.
Chama ambacho kimesimama na wananchi, ambacho mwenda zake alishindwa kukiua, akatutesa, akatupiga risasi, akatupiga.
Sawa sawa.
Lakini tukachagua tuishi tumesimama.
Wale ndugu zangu wa Tabora, tumekuja Tabora, tunakwenda vijijini, huko vijijini
Tufe tumesimama kuliko tufe tuishi tumepiga magoti. Sawa sawa. Ndio CCM walikuwa wanajificha.
wale ndugu zangu wa Tabora, tumekuja Tabora, tunakwenda vijijini, huko vijijini ndio CCM walikuwa wanajificha.
Lakini nimeshangaa mahali kote nimepita, wananchi wamepokea Chadema kama chama ambacho wamekimisi kwa muda mrefu. Na hakika hata nyewe wa Urambo mlikuwa mmeutumisi kwa muda mrefu, hata sisi tuliwamisi kwa muda mrefu.
Lakini nimeshangaa mahali kote nimepita, wananchi wamepokea Chadema kama chama ambacho wametumisi kwa muda mrefu.
Tunataka Tabora yenye watu wajanja wengi sana.
Na hakika hata nyewe wa Urambo mlikuwa mmeutumisi kwa muda mrefu, hata sisi tuliwamisi kwa muda mrefu.
Tabora ina watu makini sana, lakini mliiachia CCM ikapiga kambi Tabora yenye watu wajanja wengi sana.
Tunataka Tabora safari hii haki ya Mungu, hakuna cha Jumapili wala Ijumaa, hakuna cha Krismasi wala Idi.
Tabora ina watu makini sana, lakini mliiachia CCM ikapiga kambi Tabora.
Tutapambana nao usiku na mchana mpaka kieleweke.
Safari hii haki ya Mungu, hakuna cha Jumapili wala Ijumaa, hakuna cha Krismasi wala Idi.
Sawa sawa. Yaani kwanza, ngoja niwaambie, CCM ni chama cha zamani, chama kina miaka 60 ni chama hicho.
Tutapambana nao usiku na mchana mpaka kieleweke. Sawa sawa. Yaani chama kina miaka 60 na CCM ni chama cha zamani na bado wananchi wana matatizo.
Kwanza ngoja niwaambie, ni chama cha zamani, chama kina miaka 60 ni chama hicho
Ambacho tunasema chama kina miaka 60 na kinaongoza nchi, na bado wananchi wana matatizo.
baba zetu walikuwa CCM na ninyi vijana, baba zenu walikuwa CCM, baba zetu wameshafanya kazi kubwa sana, tuwasaidie CCM kwa sababu nchi imeshawalemea.
Ambacho tunasema baba zetu walikuwa CCM, na ninyi vijana baba zenu walikuwa CCM.
CCM leo wanategemea zaidi wazee, tuwasaidie CCM kwa sababu nchi imeshawalemea.
Baba zetu wameshafanya kazi kubwa sana, lakini niwaambie kitu kimoja, wazee ambao wana umri wa zaidi ya miaka 70 katika nchi ya Tanzania leo hawafiki milioni 1, na waliopiga kura hawafiki 500,000, lakini vijana katika nchi ya miaka 35 na kushuka ndio 70% ya Tanzania hawafiki 500,000, lakini vijana
CCM leo wanategemea zaidi wazee, lakini niwaambie kitu kimoja, wazee ambao wana umri wa zaidi ya miaka 70 wenye umri wa Tanzania leo hawafiki milioni 1, na waliopiga kura Wenye umri wa miaka 35 na kushuka ndio asilimia 70 ya Tanzania.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.